E bwana, mambo vipi mtazamaji wa D World of Entertainment? Karibu tena katika channel yako pendwa ambayo tunakusogezea mambo mbalimbali ya kiburudani. Sasa moja kwa moja nisikucheleweshe, tusicheleweshane, nikupe ambacho kimetufanya ni kuunganishe kwa sahi na wakati huu. Sasa Alikiba amemjibu Master J kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kauli ya Master J kumtaja Alikiba kama ni mbana pua. Kumbuka bwana, jana ambapo kulikuwa kuna finali ya BSS, Master J aliweza kuhojiwa na Vido Vidox wa Millard Ayo, akaulizwa kuhusiana na issue ya live performance kwa wasanii wa Tanzania. Master J akasema hakuna, hata Alikiba angepanda pale juu, lakini ingekuwa bado hajabadilisha chochote kwa sababu yeye anamtemu Alikiba kama ni mbana pua tu, sio mwimbaji. Sasa hiyo issue imezua gumzo sana na nahisi Alikiba mpaka ameamua kujibu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ni design fulani kama ameona kama amevunjiwa heshima kwa design fulani au kwa namna nyingine. Sasa kulingana na hayo mambo ambayo yametokea kwamba Master J amemwambia Alikiba ni mbana pua tu, hawezi akalinganishwa na msanii kama Bien kutokea pale pande za Kenya. Sasa Alikiba amemjibu Master J kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa katika majibu yake Alikiba ameweza kumuita Master J kwamba yeye Master J ni upinde, na ameweza kumkosoa pia kwa tabia yake ya kulopoka lopoka sana siku hizi, kwani analopoka hata vitu vingine ambavyo havijui. Na hii bwana imeweza kuzua mjadala mkubwa sana miongoni mwa washabiki na miongoni mwa wadau wa mziki. Sasa wadau wa Alikiba wameweza kuinuka juu, lakini pia na ambao wadau ni wa Master J, lakini ukizingatia kwa wote pamoja watu wote wameinuka juu. Sasa kwa upande wako unaweza kuzungumziaje hii imekaaje? Alikiba amefanya sawa au yeye mwenyewe Master J hajafanya sawa?